Wapendwa, tunawasalimu tena kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa muda mzuri ambao anatupatia tena ili tuchangie neno pamoja, neno fupi, kwa sababu ya kujijenga kwa njia ya mahubiri, mashauri na mafundisho ya neno la Mungu. Na ni katika chaîne yetu ya YouTube Eglise Don de Golgotha. Mchungaji ni Justin. Barikiwe sana mnayetufuata na mliye pamoja nasi kila siku kwa sababu ya kutufuata na kuwa pamoja. Na kwa siku zinakwisha tulisema kujiabonner, kupartager na kucommenter itatusaidia kujaribu kujipata vizuri na kujaribu kutengeneza mafundisho au kipindi chetu ili tujue wapi ambayo tungali nyuma sana. Na wakati watu wanapokea mashauri, wanapokea commentaire, inawapatia kufanya vizuri kwa sababu ya kujenga na kutia moyo wale ambao wanachangia pamoja safari hiyo na vipindi tofauti. Na kwa sasa tulipenda tuchangie katika kitabu cha Zaburi ya 91. Sana nitakazia mstari wake wa 7, lakini inahusu Zaburi yote kwa ujumla. Na kwa Zaburi hii nimelenga kitu kimoja, kama jinsi mwandishi wa Zaburi ameongea, inaonekana ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa anatafuta msaada, alikuwa anatafuta makimbilio, na alijaribu kupitia nyakati ngumu za vita, za shida, za magonjwa, nyakati za kupoteza matumaini, nyakati ambazo hakutegemea kwamba anaweza kutoka na anaweza kunufaika, lakini akajaribu jaribu, hakupata njia. Alipojitegemeza kwa Bwana, mwishowe akapata utetezi. Alipojitegemeza kwa Mungu, mwishowe akapata wokovu. Alipojitegemeza kwa Mungu, mwishowe akapata mlango wa kutokea na ushindi ukawa pamoja naye. Ni mtu mwenye alipitia kipindi fulani na hakutumaini ya kwamba angeshinda, lakini baada ya hapo, sababu Mungu alikuwa pamoja naye, na katika kupoteza kwake matumaini, kusitoona mbali, lakini Mungu sababu alikuwa naye alifikia kumwokoa na kumpatia ushindi. Ni kama jinsi mwandishi wa Zaburi alivyosema, ni vivyo hivyo pia hata wewe leo unaweza kusema kwa nyakati hizi ambazo watu wanapitia kwa dunia hii, ya nyakati zimekuwa ngumu, vita imekuwa kubwa, dalili zimegeuka, mapambano katika ulimwengu wa roho yamekuwa mazito mno, na huku magonjwa, na huku vita, na huku ukame wa maisha, ukosefu, maskini vimetanda katika ulimwengu wote mzima kwa leo, na sehemu na sehemu nyingine watu wanalalamika kwa shida na matatizo, na wakati mwingine magonjwa, wakati mwingine dhambi zimekuwa nyingi za kutambuka, wakati mwingine magonjwa yasiyo na jina, yasiyoeleweka, yanayotengenezwa na watu ulimwengu wa giza, nayo pia inatembea, na inaonekana ya kwamba kweli kwenye dunia inafika mahali pabaya sana, kwenye shetani analenga kuua watu, kuangamiza kwa njia mbaya, kwa kutunga vitu, kutengeneza vitu, vyombo, silaha za kuangamiza watu, na sehemu ya makimbilio na wokovu inabakia ni moja tu, ni hapo ambapo Mungu yuko tayari kwenda kuwasaidia walio wake. Zaburi ya 91 kuanzia kwa mstari wa kwanza, nitasema nitakazia 7. Inasema hivi: Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et des ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole des jours, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente.
Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je les couvrirai, je le protégerai puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, je le glorifierai, je le rassasierai des longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Tunaisoma kwa Kifaransa kama gisi tumeongea, tunaona Zaburi ya Daudi. Anasema anayemfanya Mungu kuwa mji wa makimbilio wake, huyu anakaa chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu. Hiyo ndiyo versi ya kwanza. Anayemfanya Mungu kuwa mji wa makimbilio anakaa chini ya kivuli. Kivuli maana yake chini ya ulinzi, chini ya kinga ya mwenye nguvu zote. Mwenye nguvu zote ni aliye juu ya wote, aliye na neno la mwisho kuzidi wote, aliye na amri, anayesema neno la kumaliza, anayesimama hakuna mwenye atatambuka. Ndio maana ya mwenye nguvu zote. Anayekaa katika ulinzi, katika makimbilio ya aliye juu sana, huyu anapumzika, anakaa chini ya kivuli cha Mungu mwenye nguvu zote. Hiyo ni Zaburi 91 na mstari wake wa kwanza. Ni hapo tungejengea kwanza, ni waambie wapendwa wanaonifuata katika sheni yetu ya YouTube ya Eglise Don de Golgotha. Kwa sasa watu wanajaribu kutafuta makimbilio mengi sana katika ulimwengu na katika vitu vingi. Wanajaribu kuwatafuta watu na kutafuta wenye nguvu na kutafuta akili fulani fulani na mbinu fulani fulani, lakini nahakikisha kwamba katika ulimwengu wa sasa ni vigumu mtu ajifiche kwa chochote au kwa lolote au kwa yeyote. Sababu wakati tumekuja duniani kuna yule aliyetutuma ni Mungu. Na huyu aliyetutuma ni kwa sababu ya mpango fulani na malengo na makusudi kamili juu yetu. Na huyu ndiye anaitwa Mungu mwenye nguvu zote. Na huyu wakati tunamtegemea na tunatembea pamoja naye, tukikaa kwake, tukijiunga kwake, tukikaa katika ushirika pamoja naye, na huku katika nyakati ngumu za shida na vita kubwa zinapojitokezea, na tunaposimama na kumwita, tunajikuta chini ya kivuli chake, huku tukipumzika. Watu kando kando wanalalamika, watu wanalia, wanavita, wanatabika, wanahangaika, wanasambaratika, lakini sisi kama tumemtegemea yeye, tunajikuta tumekaa katika kivuli chake yeye mwenye nguvu zote. Katika kukaa kule kuna kupumzika, sababu huyu anasema hivi, kupumzika kwa kivuli cha Mungu mwenye nguvu zote. Kupumzika. Watu wanababaika, watu wanakimbia, watu wanalia, watu wanateseka, watu wanasumbuka, lakini kwa kivuli chake tunapumzika. Mpendwa, ndio maana ningekusihi sana kwa zamu hii ya mwisho, wakati dunia imeharibika, imekuwa mbaya, nyakati za mwisho, dalili mbaya za maisha zimeonekana na haziwezi kurudi nyuma tena. Ningekusii, ningekuomba utafute makimbilio yako na maficho kwake yeye awezai kukuficha kikamilifu nje ya dunia, nje ya vyote vilivyotengenezwa, vilivyoumbwa. Vyote vilivyoumbwa havikamiliki, vyote vilivyoumbwa havidumu siku za kutosha, vilivyoumbwa vyote vina muda kitambo. Ndio maana kama ungelijificha katika yeye ambaye ni Mungu mwenye nguvu zote na hana mwisho na hawezi kushindwa, wewe unaweza kupata nafuu. Ukisoma 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 7, ukifika kushuka mpaka kumstari wake wa 15, utaona namna gani anaonekana kuwa mji wa makimbilio, mtetezi na muokozi na mshindi kwa wale walio na shida na vita, lakini wanamtegemea Mungu. Mungu hawaachi, hawasahau.
Na wa saba mstari wake ndio inasema hivi, mstari wa saba: que mille tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. Nane, de tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution de méchants. Maelfu yataanguka upande huku na maelfu 10 upande wa kuume, lakini wewe hautaguswa. Kwa macho yako tu utaangalia matokeo ya adui zako. Inaonekana ya kwamba pale chini ya ulinzi wa Mungu, tunapopumzishwa pale chini ya kile kivuli au katika kile kivuli cha Mungu aliye juu sana, anaitwa El Elyon, aliye juu mahali pa kuinuka. Tunapofichama katika kivuli chake, tutaona jinsi vita vinakuja, vita vya maelfu wanaotupiga vita kwa kundi la kutishia, na vita la kundi kubwa pana sana lenye hatuwezi hata kusimama tushindane, lakini tutaona hapo au wanaanguka huku tunawaona, na wengine wanaanguka 10,000, wengi, kundi kubwa, nao pia tunawaona, lakini tusiguswe. Juu ya nini? Mungu ana ulinzi kamilifu. Kama hajaruhusu uangamie, hakuna uwezaye kukuangamiza. Ndio maana mpendwa, kwa zamu hii ya magharibi, kwenye kati hizi ngumu na mbaya ambazo tunaziishi leo, hatuna makimbilio mengine kama si katika Mungu. Ndio maana wewe ambao bado ulikuwa hujamwamini Yesu Kristo, mwamini Yesu Kristo, ni mji wa makimbilio. Ukimwamini yeye utalindwa katika Mungu. Na wewe ambao ulikuwa uliacha ukasahau makimbilio yako na ulinzi kamilifu ni gani, ukarudia kujipigania na kujitafutia pasipo Mungu, ningekuita tena urudi, sababu nyakati zimekuwa ngumu na vita ni kali sana sana katika ulimwengu wa roho. Shetani kazi yake ni kulenga kukuangamiza na kukuharibu, lakini ulinzi kamili ni katika yeye aliye juu sana mahali pa kuinuka, na yeye ndiye mwenye nguvu zote. Na kutangazia kurudi haraka na kutangazia pia utakapofika utaona maelfu yanaanguka huku na maelfu 10 yanaanguka huku, hautaguswa. Na wewe ambao uko katika Mungu tayari, uko katika agano pamoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, naamini ya kwamba vita ulio nayo haitafaulu na haitashinda, itaenda kushindwa ukiona adui zako kwa kundi la maelfu yanaanguka huku na kundi ya maelfu 10 upande wa huku, wewe hautaguswa kwa jina la Yesu. Na kuombea mtu wa Mungu unayesimama kwa zamu nzuri, uliye katika vita kubwa, na kuombea ushindi, ulinzi. Hayo maelfu yanayoinuka yatawanyike kwa njia saba, na hayo maelfu 10 yanayokushambulia yatawanyike kwa njia saba. Uone matokeo ya adui kwa macho yako ukiwatazama, ukikaa na ukipumzika kwa kivuli cha yeye aliye juu sana. Mungu akubariki na akutendee mema. Ubarikiwe. Asante.